Tulikuwa tumefika hapa kwa kusema kwamba kifunguo madhabahu kinakuanga na funguo zingine kama tatu kama sio nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa nimeeleza kifunguo cha kwanza ambacho ni madhabahu kitu, na hapo ndio nimeeleza kwamba hizi ndio zile tunaitanga prophetic tools, unazipata madhabahuni: maji, mafuta, kitambaa, vitu kama hizo, ingawaje zimetumika vibaya. Lakini pia nikafundisha kuhusiana na madhabahu mtu ambaye ni yule kuhani unampata kwenye madhabahu. Yeye ni kifungua, anaweza akakufungulishia mbingu ukamtumia kufundia. Ndio maana unaona watu wanaenda kuombewa, sema kwamba naenda kwa kuhani, naenda kwa mtumishi wa Mungu, naenda kwa nabii, naenda kwa prophet, naenda kwa pastor ili apate kuniombea. Na ili aqualify kuwa madhabahu mtu ya kwamba anaweza kutumika kama kifungua akakufungulishia vya mbinguni, lazima awe na qualification ambazo nimezitaja kwenye kitabu cha Romans 12 from verse 1 ambayo inasema, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Kama huyo mchungaji ana uhai ndani yake ya kwamba amekufa kiroho, ujue kwamba hawezi akakupea chochote. Kama huyo mchungaji ana utakatifu ndani yake, ujue kwamba pia hawezi akakufungulishia vitu fulani kwenye maisha yako. Lakini number 3, kama huyo mchungaji apendezi kwa matendo yake, ujue kwamba haja qualify kuwa madhabahu mtu ambaye anaweza akakufungulishia vya mbinguni. Sasa nimesema kwamba kuna vifunguo zingine ambazo ziko chini ya madhabahu nini? Chini ya madhabahu, ambao kifunguo cha tatu ambao iko chini ya madhabahu ni kifunguo kinaitwa madhabahu eneo. Ile eneo ambayo unaona kwamba limetengenezwa mbele ya kanisa pale, ujue kwamba lile eneo mara nyingi lile eneo inawezekana uwepo wa Mungu ukawa pale. Mungu ako kila mahali, lakini nataka niulize swali. Wakati wa Yakobo kwenye kile kitabu cha Mwanzo 28:10 mpaka 19, unaona kuona Yakobo, maandiko yanasema ya kwamba akaenda akalala mahali pale, mahali baba yake ama babu yake ambaye anaitwa Ibrahim alikuwa amejenga madhabahu miaka mingi tu, lakini kwa sababu madhabahu zilikuwa zinatengenezwa chini ya miti hivyo hivyo, miti ya mialoni, na baada ya muda inakuwa unaweza ukaamu ukaacha ule mti pale. Sasa Yakobo siku moja akawa amelala mahali ambapo kulikuwa kumetengenezwa madhabahu na Ibrahimu. Alipolala pale, maandiko yanasema ya kwamba akaona malaika wanapanda na kushuka. Ujue Yakobo alikuwa ametembea maeneo mengi. Alikuwa amekaa kwa baba yake, alikuwa amekaa maeneo mengi, alikuwa amelisha amekaa maeneo tofauti. Lakini alipolala specific place ambao kulikuwa kumetengenezwa madhabahu, akaona malaika wanapanda na kushuka. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna maeneo ambayo yamefanywa kuwa matakatifu kwa sababu ya Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa ya kwamba fua viatu vyako, maana mahali hapa, maana eneo lili ni mahali patakatifu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna maeneo ambayo Mungu ametakasa kwa sababu ya shughuli zake, ambapo pale mahali unaweza ukaunganika na mbingu ukiwa eneo lile na sio mahali pengine kabisa. Kwa nini Mungu hakumwambia Musa afue viatu alipokuwa analisha kondoo mahali nini maeneo mengine, lakini alipokaribia kwenye kichaka mahali ambacho kilikuwa kinachomeka na akiteketea, akaambiwa hapa ndio sasa patakatifu. Ina maana kwamba kuna eneo na sio maeneo yote ambapo Mungu ametakasa kwa sababu ya shughuli zake. Kuna maeneo ambayo ukiwa pale umeunganika na mbingu direct. Kwa hivyo kuna kifunguo ambacho kinaitwa madhabahu eneo, ambalo ukikaa kwenye ile eneo kuna vitu utavipata ambavyo haujavipigania, lakini ni kwa sababu umekaa mahali ambapo ni kifunguo chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio vizuri, ndio sababu unaona kwamba kuna eneo ambao unaweza ukaenda ukiwa umeokoka, ukitoka pale ukatoka kule ukiwa umekasirika, ukiwa umevunjika moyo, unasikia hutaki kuomba tena, unaenda kwenye haya maeneo unatoka ukiwa umengojeka, unaenda kwenye haya maeneo ukiwa unakuja unapata kwamba kazi yako imeisha, Unakuja unapata mambo yako yanasambaratika. Ina maana kwamba eneo lile ulipokanyanga labda kulikuwa na madhabahu ya mzimu na hukujua. Elewa, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo eneo lina uwezo wa kumfungulishia mtu mbingu. Kama lile eneo Mungu atakuwa ametakasa ile eneo kwa ajili ya shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kusoma kwenye kile kitabu cha Lutu, kitabu cha Ruth, ule mlango wa kwanza ukiendelea pale, Ruth ametoka Yerusalemu kwenye nchi yake akaenda kwenye nchi ya Moabu. Nchi ya Moabu ni jina ama jina Moabu yenyewe ni jina ambayo inatokana na mtoto ambaye alizaliwa na baba na binti yake. Kwa hivyo ile Moabu ilikuwa imelaaniwa kwa sababu kuna kitendo kilikuwa kimefanyika sio kizuri. Sasa Ruth ametoka Yerusalemu akaenda Moabu akiwa ako na watoto, ako na mume wake. Maandiko anasema ya kwamba alipofika kule mume wake akatangulia kufa, lakini watoto wake wa kiume wawili wakafa. Eneo liko na uwezo wa kukupea vitu vizuri, likakufungulishia mazuri yakaja kwenye maisha yako, lakini pia eneo liko na uwezo wa kufungulisha mabaya yakaja kwenye maisha yako, ikitegemea lile eneo ni madhabahu gani ambayo imetawala pale. Ruthi alipoenda Moabu akapoteza mke wake, mume wake na akapoteza watoto wake wawili wa kiume, kwa sababu ile nchi ni nchi ambayo madhabahu iliyokuwa pale ilikuwa inakula watoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuongeleshe jambo hili ya kwamba mahali ambapo unapoishi ama ile nyumba ambayo unaoishi leo hii lazima ukaiombea sana tukivuka mwaka wa 2026. Maana hiyo nyumba inawezekana ndio imekufanya ukakaa mahali pamoja na maisha yako akasabaratika. Tukiingia kwenye mwaka wa 2026, jifundishe ili jambo kwanza. Sio kila nyumba iliyoandikwa vacant ambao unafaa kwenda ukaishi pale, maana kwingine ni madhabahu za waganga. Kuna mganga alikuwa anaishi pale, sasa na wewe unaenda unaishi pale, umeokoka na una nguvu za kutosha na una uelewa wa kutosha, ujue kwamba zile madhabahu za mganga, ile madhabahu ya mganga inawezekana ikakukamata ukaishi mahali pamoja, ukajipata ulikuwa umeokoka, lakini ukaachana na wokovu. Ndio maana ni vizuri, sio kila shop ambayo imeandikwa vacant shop unafaa kwenda kuweka biashara pale. Zingine ni kaburi. Unaenda kule, mtaji wako ambao ulikuwa nao unazikwa pale. Ulienda ukiwa na 100,000, umeweka pesa zako pale, umeweka kazi yako pale, lakini ukitoka pale hauna chochote. Umeingia kwenye nyumba ukiwa uko na gari, uko na kila kitu, uko na mke, lakini ukitoka pale unashangaa kwamba hata mke mwenyewe ndio imeisha, gari yenyewe hauna, umekosa chochote kile. Eneo liko na uwezo wa kufungulisha vizuri kwenye maisha yako ama ikafungulisha mabaya kwenye maisha yako. Watu wengi ambao wamerogwa leo hii wamerogwa kwa sababu ya maeneo ambao walienda kuishi. Ulikuwa ni wewe ni mtu mpole, lakini ulipoingia kwenye rumu fulani pale ukaenda kuishi pale, ukashangaa kwamba umeanza kuwa mtu mkali, kwa sababu aliyekuwa anaishi pale alikuwa na madhabahu za ukali, alikuwa na madhabahu za hasira ndani yake, na alipokuwa anatoka pale aliziacha zile madhabahu pale. Kama vile Abraham alitengeneza madhabahu, na baada ya miaka mingi Yakobo analala eneo lile, anaona malaika wanapanda na kushuka. Ujue kwamba kuna nyumba leo hii malaika wa kuzimu wanapanda na kushuka kwenye hiyo nyumba, na wanakungojea uingie kwenye hiyo nyumba ili wakuletee, wafungulishe mabaya kwenye maisha yako. Eneo linaweza likafungulisha mazuri ama mabaya kwenye maisha yako. Nimeelezea vifunguo vitatu ambao viko chini ya kifunguo cha madhabahu ambao ni kifunguo cha kwanza nimesema ni madhabahu kitu, kifunguo cha pili nikasema ni madhabahu mtu, lakini kifunguo cha tatu nikasema ni madhabahu eneo. Kwenye ile sehemu ambayo inafuata nataka nifundishe kifunguo cha nne ambacho kile kifunguo ni kifunguo kinaitwa sandaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sandaka ina uwezo wa kufungulisha vitu vya mbinguni na mara nyingi huwa inafungulishanga baraka na mafanikio ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuungane kwenye sehemu ambayo inafuata, niendelee kufundisha vifunguo tofauti tofauti ambavyo leo hii unavihitaji ukiwa katika ufalme wa Mungu.
Usije ukateseka tena. Hii siri waambie wengine kama ikitokea kwamba utaijua. Barikiwa sana, Mungu awe.